Ingawa imehubiriwa, but you know God is so holy that presence ya Mungu na neno lake pia imeniingia tu by osmosis. Ile iliingia pale, nimeona vile mumekaa, nimeona vile nimetulia na nimefurahi sana. Mbona Mungu kuna Wakatoliki hapa? Wewe nafikiri wamekosa kukula neno pande ile. Kuna watu wa mmesema kanisa gani ingine hapa? ACK, PCFC, kuna Full Gospel na wengine kwa mimi wangu, neno la Mungu ni moja. Yeah. So kama na hii kwa sababu roho yangu tu iliamua, nilisikia ati kuna maombi ya kutoa saka ama baraka ya kwako ile uko nayo kujenga nyumba ya Mungu. Ola rel kaiona kiketech. Teresha tu ndio bado. Ama kwanza endala keteka bakao. Lakini hakuna nyumba ilianza tu hivi inaanzia wapi? Chini bwana. So teresha ndio bado. Kwa walia waloli ajit. Mafumbi. Wanataka kitu kwa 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 Mungu. Tunaruka mpaka vumbi na jaa. So mimi nimefurahi na nimeomba Mungu tu kabisa anibariki pamoja na nipate nafasi wakati mwingine nije hapa kusoma na kitabu Luka tu. In dakika moja tu na nusu ama dakika mbili kama inaenda sana. Nenda yo Luka 15 ndio nilikuwa nasikiza tu kwa redio kwa gari yangu. Lakini kwa nini hamkuokoka Jacob? Mlikuwa mnasikia hiyo maneno kweli? Tena mboni ndio. Mwenye yako kwa gari yangu lazima asikie. Hapa ukiangalia kitabu ya Luka ni mrefu sana, Luka 15 kuanzia 11, juu ya watoto. Mtu mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja mdogo, mmoja mkubwa, wanaume. Mdogo tu akaamua kwa lazima, sema nipe mali yangu, sitaki kukaa hapa. Akapewa mali, ng'ombe na kila kitu, akahama nje ya mbali. Kufika huko akatandikwa na raha, kaisha dunia kakatika. Yule mkubwa akakaa na baba na mbuzi na kondoo na kila kitu kwa boma, lakini hajui hiyo mbuzi, ng'ombe, kuku, shamba na mahindi ni yao, na naona tu ni ya baba. Huyu jamaa akaenda kukula mpaka dunia akamaliza yeye. Imeandikwa hapa. Mimi ndio naharakisha tu. Kwisha. Alipofika ukuta hata chakula hakuna. Akaamua kwa roho moja kutafuta kazi ya mkono. Job yenye ilipatikana ni kuchunga nguruwe. Chakula ya nguruwe tofauti na ya mbuzi, na ya kondoo, na ya kuku, na ya ng'ombe. Unajua ukila chakula ya ng'ombe, nyasi ya ng'ombe unaweza kula na ya gani? Huwezi wewe. Lakini jamaa akaamua sasa direct the food of pigs. Sasa akakula hiyo. Fika katikati ya shida. Ingawa huyo ni tajiri akakataa kumpea chakula. Akakumbuka baadaye, baba yangu yuko na wachakasi, wafanyikazi wengi, lakini wanakula chakula decent, si ya nguruwe. Siende niombe tu kazi tena uwe servant yake. Kwa ufupi, ati baba alipoona kijana amerudi, roho ya baba ikamjaa, jinsi ambavyo pastor akiona wenye dhambi wanaingia hapa, roho yake anafurahi na kusema Mungu hata hawa jaza. So mwishowe jamaa akakuja, anaanza mbele, mimi sitaki kuwa mtoto yako tena, nipe tu ngoja niwe one of the servant. Baba kwa neema akapenda mtoto yake, akaaja akashika, akampa chakula na kila kitu, ile ndume ya rasabu ya nyumbani, kila kitu. Ati nimesikia kuna sherehe kwetu, ni ya nini? Ati ndugu yangu ile alikuwa amepotea amerudi. Kuja kuangalia watu, baba ameruka ruka mpaka jasho kwa furaha. Kiti ya kwanza kijana akasema, unawezaje kuchinjia Jeuri, mwizi, msherati, ati alikuwa ameenda kula pesa yake yote na harlot, kila kitu. Lakini baba alisema kitu moja ajabu. Huyu sitaki kujua yote, mtoto yangu alikuwa amekufa. Ni kama amefufuka. Si tufurahi tu. Na kwa nini hujanipa pia nifurahi? Akaambiwa kondoo yote ni yako, si uchinje tu ukitaka. Umeniomba. Sometimes we complain, Pastor. Sometimes we complain. Unaona Mungu amebariki jirani. Tunaenda kucomplain na kuanza kukipishana na jirani badala ya kuongea na baba yako. Hiyo ndio nilifundishwa leo hapa. Sometimes ukiona jirani amebarikiwa, hata afadhali uulize na Mungu ulifanyaje kapata. Na kuna secret moja nikimaliza niligundua leo. Kumbe dawa ya kung'oa shida mingi sana ni maombi. Ukifika tu shida imekuwa mingi sana, piga magoti mara moja, omba. Kumbe shetani na shida na wakopanga maombi, hata kama ile Mungu kule. Bwana asifiwe. Si sasa bibi, mimi si mhubiri, lakini unaona roho ya Mungu ilikuwa imenigusa hapo. Kama nilikuwa njiani nakuja hapa. Nyinyi mbarikiwe sana. Sana sana sana. Watu ya Lutheran, the spirit ile mko nayo endelesha kabisa. Hata huko nje nitaongea na makanisa mengine yote kule nje. So mimi sina mingi ya sadaka wametoa. Nitatoa tu mkono yangu ya sadaka, si harambee. Ndio. Sasa mimi natafuta sadaka.